Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaenda kuzungumzia miongoni mwa tabia njema. Miongoni mwa tabia njema ni mtu kujipamba na sifa ya kushukuru, ima kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizompatia, au kumshukuru ndugu yake kwa mazuri aliyomfanyia, kwa mazuri aliyofanyiwa. Na bila shaka sifa ya kushukuru ilikuwa ni sifa au tabia ya manabii, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowasifu katika Al-Qur'an Al-Karim pale alipomsifu Nabii Ibrahim alayhi salam. Mwenyezi Mungu aliposema shakiran li an'umi, kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa na tabia ya kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alienda kumsifu Nabii Nuh alayhi salam pale alipomwambia innahu kana abdan shakura, hakika yake alikuwa ni mja mwenye kushukuru. Hizi ndizo sifa za manabii, sifa za kushukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Muislamu anatakaniwa kila siku anapoamka ama jua linapochomoza awe ni mwenye kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kufundisha maneno mafupi, maneno machache. Leo Muislamu ataenda kuyasema maneno kama haya ama dua kama hii, bila shaka siku ile ataandikiwa kwamba yeye amezishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua kama hii au maneno haya yatakikaniwa Muislamu asubuhi anapoamka aseme mara moja, na vile vile jioni mara moja. Maneno yenyewe ni haya: Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa lakal shukru ala dhalik. Maneno mafupi utakapoenda kuyatamka na kuyasema maneno kama haya, basi siku ile utaandikiwa kwamba wewe ni miongoni mwa ambao kwamba wamezishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba ni wenye kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati na kila siku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.